Bwana, msanii Diamond Platnumz amezidi kutetemesha East Africa. Msanii Diamond Platnumz amekuja kwa list akiwa nambari ya kwanza kwa wasanii ambapo aliweza kuangaliwa nchini Kenya kwa mtandao wa YouTube akiwa nambari ya kwanza. Lakini pia muda sio mrefu tumesikia msanii Baba Levo akitangaza kuwa wimbo wa Power, Diamond Platnumz ni mmoja wa wasanii ambapo alihusika kwa kurekodi na kuandika wimbo huu wa Power, na amekonfamu na kusambaza video ikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa studio na msanii Mbosso Khan akimwelekeza jinsi ya kuweka melody. Lakini mashabiki wa msanii Mbosso wamemfokea na kumrushia maneno na kumwambia huu si wakati mwafaka wa kutangaza maneno haya, kwa sababu msanii Mbosso pia aliwahi msaidia Diamond Platnumz wimbo wa Royal kipindi Diamond Platnumz alikuwa anajiandaa kutoa EP yake ya 4. So baada ya msanii Baba Levo kutangaza maneno haya, wengi wamemfokea sana kwa mitandao ya kijamii na wengine wajienda mbali na kutaja kuwa ni wivu huwa anamuonea msanii Mbosso Khan kwa sababu msanii tangu atoke WCB anazidi kufanya makubwa ndani ya kari yake ya muziki. Mashabiki wa msanii Mbosso Khan ndio wameweza kumtetea na kuhiti sana kwa comment section ya maneno ambapo Baba Levo aliweza kutangaza, kwa sababu Baba Levo alitangaza kuwa msanii Mbosso Khan hana shukrani, kwa sababu angeshukuru Diamond Platnumz kwa sababu alimsaidia kutengeneza wimbo wa Power, wimbo ambapo sasa hivi upo trend, upo hiti hapa East Africa. Lakini mpaka sasa hivi msanii Mbosso Khan amelikalia kimya hili swala kwa sababu hajamjibu Baba Levo. Juu anajua akijibu Baba Levo atakuwa anamkosea heshima mkubwa wake Diamond Platnumz, kwa sababu Mbosso Khan anafahamu kweli kabisa kazi yake na Diamond Platnumz kuna vile wao wanasikizana kwa wao, si lazima mtu mwingine aingilie. So reaction kubwa msanii Mbosso Khan ameweza kurelease kwa maneno ambapo Baba Levo aliweza kutangaza ni kurelease ama kuachilia verse ambapo alikuwa ameweka kabla msanii Diamond Platnumz amsaidie kuweka hiyo melody na hiyo verse nyingine, na ameweza kuipush na watu wameipenda kinoma, wameifanyia challenge kwa wingi. Ni verse kweli inatisha, ni verse ambapo inatisha, hakuna tofauti ingekuwa ndani pia wimbo ungefanya vizuri. Lakini kwa sababu Mbosso Khan ni mmoja wa wasanii ambapo wapo kimya na wanafanya mambo yao chini ya maji, ameweza kureact hivyo kwa sababu anajua of course msanii Diamond Platnumz pia ni msanii ambapo ameweza kusaidiwa sana na Mbosso, maana Mbosso ni msanii ambapo apo na ujuzi sana kwa nyimbo za mapenzi ndani ya secular music ya East Africa. Ni mmoja wa wasanii ambapo tupo nao wakali. Ni mengi ambapo ameweza kuzungumzwa juu ya hili swala la Baba Levo kumwataki Mbosso Khan kwa mitandao ya kijamii. So wacha tusimamie hapo, lakini pia tumeweza kuona msanii Diamond Platnumz akijaribu kusupport msanii Lavalava. Wengi mnafahamu kuwa msanii Lavalava wakati huu this time around hapo nje ya lebo ya WCB, na ameweza kurelease ama ameweza kutangaza nyimbo zake ambapo zipo kwa EP ambapo anataka kudrop nje muda sio mbali sana, na msanii Diamond Platnumz ameweza kumuonyesha love, ameweza kuappreciate na akaweza kupost hii EP, gallery ya hii EP kwa Insta story yake. Ni kitu ambacho kinapendeza, kinaonyesha upendo mkubwa kwa msanii Diamond Platnumz kwa wale ambapo waliweza kupita kwa mikono yake, kwa sababu Diamond Platnumz ni msanii ambapo sasa hivi hataki chuki sana na wasanii wake ambapo waliweza kupita kwa mikono yake. Sasa hivi ni msanii mkubwa, ana brand yake, so anataka peace kati yake na wasanii tofauti tofauti. Ndio maana anajaribu kufanya 1-2 ili asupport zile talent ambazo ziliweza kupitia mikononi mwake. Na tukushukuru kwa ambapo umeweza kuwa nasi tukianza habari hizi na mpaka sasa hivi. Mungu aweze kukubariki. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa nasi muda wote. Shukran sana.